Zinapata. Ni mapato ambayo kama ingekuwa hapa kwenye jiji ingekuwa ni mapato ya kusafishia barabara, city service levy au council levies ndogo ndogo zile. Ndio maana una rasilimali lakini una umasikini. Sasa iko hivyo kwenye miradi yote, makampuni yote makubwa. Kampuni ya Kabanga Nickel iko Kagera, lakini mapato ya Kabanga Nickel pamoja na kuwa iko Kagera ni mapato ya serikali kuu Dar es Salaam. Mapato ya mgodi wa Tulawaka ulioko Biharamulo ya Dar es Salaam. Mapato ya mgodi wa Bulyanhulu ulioko Tarime ni ya Dar es Salaam. Iwe mgodi wa North Mara Tarime au mgodi wa Bulyanhulu Kakola ni ya Dar es Salaam. Iwe ni Buzwagi Kahama ni ya Dar es Salaam. Ndio maana unaiona Dar es Salaam kila wakati inaongoza kwa kiwango cha mapato. Tafsiri yake ni nini? Imezungumzwa kuhusu gesi iliyoko Mtwara, proven reserves 52 cubic milioni huko. Mapato ya kule nayo ni ya serikali kuu Dar es Salaam. Sasa huo ni utaratibu sahihi wa uendeshaji wa nchi? Ni utaratibu sahihi? Sio sahihi, si ndio? Ndio maana sisi tukasema tubadilishe mfumo wa utawala wa nchi, tuanzishe sera ya majimbo ili makusanyo ya nchi yanayotokana na rasilimali zilizoko kwenye maeneo mahususi yakusanywe kwenye maeneo mahususi mahalia, na wanufaika wa kwanza wa rasilimali za nchi zilizoko kwenye maeneo yao wawe ni wananchi ambao wanazikalia hizo rasilimali. Hili ni jambo la kikatiba, na hili jambo kwa sababu katiba, mchakato tulioufanya awali ulikuwa ni wa kutengeneza katiba ya muungano. Rasimu ya Warioba pamoja na uzuri wake kwenye maeneo kadhaa, ile eneo la mfumo mpya wa utawala halijashughulikiwa kabisa, kwa sababu hili lingeshughulikiwa kwenye katiba ya Tanganyika, lakini hatukufika kwenye hatua hiyo. Nataka kusisitiza tuweke kipaumbele swala la katiba, tupate mfumo mpya wa utawala. Tume ya Warioba ilipopita kwenu kukusanya maoni kuhusu katiba, nazungumza tena juu ya rasilimali, jambo hilo hilo la rasilimali. Wananchi mlisema kwamba lazima mikataba mikubwa ya nchi katika mambo yanayohusu rasilimali za nchi lazima iridhiwe na bunge. Na Jaji Warioba na timu yake ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba wakaliingiza hili kwenye rasimu ya katiba ya Warioba. Lakini CCM walipobaki wenyewe kwenye bunge maalumu la katiba, nasema hili kwa sababu kuna hoja inapenyezwa kwamba tuanze mchakato wa katiba kwa kuendelea pale ulipokwamia kwa kuanzia katiba inayopendekezwa. Walipobaki wenyewe, hiki kifungu walikiondoa, hakipo kwenye katiba inayopendekezwa. Sasa mantiki ya hiki kifungu ni nini katika maisha yetu ya kila siku? Sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi kuhusiana na gesi Hii iliyozungumzwa gesi, serikali ya Tanzania tayari katika kipindi ambacho sisi hatuko bungeni imesaini framework agreement ambayo ni makubaliano ya awali ya ujenzi wa LNG plant Lindi Mtwara kwa ajili ya kuchakata gesi, mradi wa matilioni. Wanaendelea na mazungumzo sasa hivi na wako kwenye hatua za mwisho kabisa za kusaini makubaliano yanayoitwa Host Government Agreement, makubaliano ambayo yatatufunga sasa kama taifa. Na kwa wachambuzi wa mambo wanaochambua kuhusu gesi wanaeleza ukweli ni kwamba uvunaji wa gesi utakapoanza, gesi yetu haitafikisha hata miaka 50 itakuwa imeshakwisha. Lakini mikataba inasainiwa ovyo ovyo, haraka haraka, hatuna bunge. Serikali hii kimsingi haina walali, ina walali wa kisheria katiba, lakini haina walali wa kukubalika na wananchi. Inaingia mikataba kwa niaba yetu. Tukija kuamka, rasilimali zimeshakwenda, zilikwenda za madini ya dhahabu, Bulyanhulu, Tulawaka, Buzwagi, Geita, kwa sababu ya mikataba mibovu, sheria mbovu. Sasa inakwenda gesi, na bahati mbaya kasi yao ya kukimbizana na uvunaji wa gesi ni kubwa kweli. Ukiondoa gesi ya Lindi na Mtwara, tayari wameshasaini mkataba mto Ruvuma, ziwa mto Ruvuma kule napo kuna gesi. Lakini sio Ruvuma tu, Watanzania wengi hawajui, hata ziwa Tanganyika kuna gesi, Dar es Salaam Pwani kuna gesi. Sasa ni lazima kwa ukuu wa rasilimali hizi, ili rasilimali hizi zinufaishe kizazi cha sasa na kizazi cha kesho, ni lazima masuala ya mikataba mikubwa ya rasilimali za nchi yawe ni masuala ya kikatiba, na mikataba hiyo iwe wazi na ipelekwe bungeni kuridhiwa, ili tuone iwapo maslahi ya taifa yanazingatiwa. Kwa tuzungumze, na naomba sana tuzungumze sana kuhusu katiba. Tuzungumze sana kuhusu katiba, na tusikubali kwa namna yoyote kuingia mtego wakati wowote wa kwamba tuiweke pembeni ajenda ya katiba. La pili ambalo nataka niliseme ni juu ya mikutano ya hadhara. Viongozi wawili au watatu hapa wamesemea kuhusu mkutano huu kwamba hauakisi nguvu ya Chadema Ilemela na Nyamagana. Pamoja na kuwa mmekuja wengi na washukuru kwa kuja, lakini bado kwa nguvu yetu tulionayo kisiasa Ilemela na Nyamagana, watu wangekuwa ndani ya ukumbi na wengine wangekuwa nje ya ukumbi wanasikilizia kutokea nje na pengine popote pale. Sasa kuna vyanzo vya ndani. Kuna vyanzo vya ndani vya kuongeza ufanisi wa kiuratibu na kiuongozi na kiutendaji. Lakini kuna vyanzo vya nje vya hali hii. Mimi wakati natoka nilipofikia kwenye barabara ninayopita, baada ya viongozi kunipokea na msafara mlionipokea, nilifungua kioo na nikawa nasalimiana na ni wananchi wanatuunga mkono kwa alama ya vidole viwili, na wengine wanasema kwa sauti, mpaka nilijaribu kuwauliza kwani tulikuwa wapi? Wakauliza kumbe bado mpo, kumbe bado mnakomaa, tupo na nyinyi, tuko pamoja. Hiyo ni kauli ya wananchi.
2025 kitaeleweka, wanasema watu mtaani. Lakini cha pili ambacho wengine walikuwa wanasema, mnakwenda wapi? Mtakuwa wapi? Manake ni nini? Hakuna tangazo lililopita kutangaza barabarani, wananchi wa Nyamagana na Ilemela tukutane kwenye ukumbi sehemu fulani. Hakuna tangazo. Kwa hiyo watu mliokuja ni matokeo ya kutumiana meseji za mkononi na sasa umeibuka utamaduni mbovu kidogo kwenye Chadema, ni matokeo ya kutumiana kwenye grupu ya WhatsApp, kama vile kila mtu yuko ndani ya grupu la WhatsApp. Sasa ninachokisema ni hiki. Hatuwezi kuwa chama cha siasa milele au muda mrefu ambao namna pekee ya sisi kuzungumza sisi kwa sisi kwa njia za mawasiliano za ndani za chama, ni lazima haki ya kikatiba na kisheria ya chama cha siasa kupitisha matangazo, kuwatangazia wananchi wote kwamba leo tunakutana uwanja fulani, tukutane tuzungumze. Haki hiyo tuipate, na haki hiyo inapatikana kupitia mikutano ya hadhara. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo mwaka 2023 unapaswa vile vile kuwa mwaka wa kufanya mikutano ya hadhara.
Leo wanalipa 100,000, lakini kesho watazipandisha ziwe 200,000. Kwa hiyo na wao tuwapige makofi mengi. Kwa hiyo naomba niwape maiki kwa dakika moja moja, moja na nusu. Sema jina lako, useme neno lolote ambalo unahisi kweli ni ujumbe wa kutuachia, na baadaye utasema unachukua kadi ya shilingi ngapi. Asanteni sana, karibuni sana. Tuanze na wanaume, vijana. Mheshimiwa Pambano, kuna vijana hapo mezani. Kiungo mkabaji huyu. Karibu, tambulisha jina lako.
People, kwa majina naitwa Badru Kahamba.
Studio. Niombe tunyamaze wote, tuketi kwa tukio muhimu hili tafadhali. Ninajua waandishi wa habari ndio kazi yao, hawana namna, tuvumiliane tu. Sawa, tuendelee.
People, jamani nimelala. People, nashukuru kwa shangwe, nashukuru pia kwa wingi, sitegemea hili. Sitegemea, na hii fursa nimeitafuta kwa muda mrefu. Nadhani muda mwafaka kujiunga na nyie, tupambane jamani. 2025 tuko pamoja. People, kwa majina narudia tena, naitwa Badru Kahamba. Asanteni sana.
Asante, karibu kaka. Kama umeshalipia kadi utasema.
Peoples yajayo. Asante kwa majina, naitwa Tobias Michael Kalemani, ni mwenyekiti wa kata ya Shibule wilaya Ilemela. Hapa nilipo nimetafuta mdau muingiza katika chama hiki, ni wakili msomi Emmanuel Komanya, anaomba kadi ya shilingi 200,000. Tulitakiwa kuwa naye hapa ila amechelewa. Kila kitu, pasipoti, kila kitu kinaendelea hapo kwa ajili ya kadi yake, nimesimama kwa niaba yake. Ombi naomba viongozi kata, Majina naitwa Chagula Peter Mnari.
Sisi sasa kuja kurejea sasa hotuba yake.
Nimeamua kujiunga na ninyi ili tuweze kusonga mbele.
Tumeona nini, tumejifunza nini na kipi ambacho sasa tunaweza tukakichukua kama
Nitaanza na kadi ya 100,000. Sema
kitu chetu cha kusonga nacho mbele. Kwa hiyo mimi sina mambo mengi sana hapa kama moderator, niweze sasa kuanza kuruhusu wachangiaji mbalimbali.
nilivyokuwa naendelea na process ya malipo ilikuwa inakuja upande wa dola, kwa hiyo kwa nimepata shida kidogo, lakini nimepata maelekezo, nitamalizia process zingine.
Kama wataturudia watu wa Mwanza, basi tutatoa nafasi tena ya
Peoples,
Tunaomba utuambie unatoka kata gani ili viongozi wako wa kata wakufahamu.
kuwasikiliza kama watakuwa na jambo lolote, lakini kwa sasa hivi tumeweza kukatisha matangazo moja kwa moja kwa sababu wapo kwenye stage ambayo bila shaka hotuba nzima ya katibu mkuu imekwisha.
mimi sio mwenyeji wa Nyamagana, naishi Kisesa, ila kazi nafanyia mjini hapa.
Asante watu wa Kisesa, mmepata jembe jingine.
Kwa hiyo habari nyingine za matangazo na wakati mwingine.
Karibu mama.
Na sasa nianze moja kwa moja na mzee Azaveli.
Peoples. Mimi naitwa Hosiana Kusija, nilikuwa mtumishi wa serikali na kwa maana hiyo nimekuwa mwanachama wa SIDO muda mrefu sana.
Bila shaka mzee Azaveli, umesikiliza toka neno la kwanza mpaka la mwisho. Nadhani utakuwa mtu wa kwanza kujaribu kutoa summary ya nini kilichojiri
Akina Mheshimiwa Wenje wananifahamu sana, nimefanya nao kazi.
na nini umeelewa na mwelekeo ni upi.
Mheshimiwa Pendo, Mheshimiwa Chakulani, nimemwona Mheshimiwa Neema Range, wote nimefanya nao kazi sana na walijua kwamba niko pamoja nao, lakini kama mnavyojua wakati ule ukiinuka juu.
Baadaye sasa tutatoa nafasi kwa watu wengine. Mzee Azaveli, nafasi ni ya kwako mzee wangu, karibu.
Nafikiri
Kwa hiyo nimeamua kustaafu kwa hiari mwezi wa 4 mwaka huu, na nikaamua rasmi sasa niingie kwenye mapambano pamoja na nyinyi.
na watu wamepata nini, lakini kuna mambo mawili ambayo nimeangalia hapa. Moja, amezungumzia swala
Na nashukuru sana kwa katibu, lakini pamoja na Mheshimiwa Range walinipa taarifa kwamba siku ya leo nihudhurie.
swala la kwamba je, katiba mpya na tume huru ya uchaguzi itakuwepo au haitakuwepo, kwamba tusingoje yani tusingoje kwamba tungoje mpaka kwanza katiba mpya imepatikana, tume huru imepatikana, ndio tuanze kuletea hata kama ikitokea au isitokee,
Sasa hivi nalima, kwa hiyo nilikuwa mashambani huko, nimetoka kwa ajili ya kuja kwenye tukio hili. Niko tayari kupambana. Ninaingia kwa 200,000. Asante.
Tumpigie makofi mengi, amechukua kadi ya 200,000.
tuweke nafasi matayarisho.
Asante sana mama, karibu sana Chadema.
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo muhimu sana ambayo kwa sisi wenyewe
Karibu.
Peoples!
kwenye tunaita dialectical materialism, unatengeneza vitu vinavyokinzana lakini unaviweka pamoja.
Peoples! Kwa majina naitwa Salma Kasanzu, mimi ni mwanaharakati wa muda mrefu sana, nilikuwa mlinzi wa kura, Mheshimiwa Wenje ananitambua sana.
Yaani usikae kushikilia kimoja kwamba oti, kwa sababu kama hakuna nani, mbona hakuna dalili za kwamba kutakuweko tume huru au katiba mpya? Kwa hiyo tusijipange.
Walinzi wa kura oye!
Je, wakiitoa sasa, kwa sababu na wenyewe wako under pressure, au walioko madarakani wako under pressure kwa madeni haya wanaoendelea kula ya nchi za magharibi.
Kwa sasa najiunga rasmi kupambania harakati, especially katiba mpya.
Maana zamani walikuwa wanategemea nchi za mashariki tu, ya China. Sasa hivi
Na